Karibu mtazamaji wa Zungiza Channel katika kipindi hiki cha Mazingira Forum, jukwaa la mazingira. Katika kipindi hiki cha leo tutazungumzia idadi ya watu, idadi ya watu na athari zake katika mazingira, kwa sababu tunapozungumzia makazi lazima tuzungumzie kuhusu watu. Kwa tutaangalia namna gani idadi ya watu katika mazingira na jinsi gani idadi hii ya watu inaweza kuathiri swala zima la mazingira. Kwa naomba uwe nami katika makala hii mwanzo mwisho. Ni mimi Mwalimu Zungiza.
Idadi ya watu ni jumla ya wakazi wanaoishi eneo mahususi. Idadi ya watu huweza kutofautiana kutoka sehemu moja na sehemu nyingine. Idadi ya watu haiwezi kuwa sawa kati ya eneo moja na eneo jingine. Idadi ya watu huweza kuwa kubwa zaidi au idadi ya wastani ya watu au idadi ndogo zaidi kati ya sehemu na sehemu. Kuna sehemu idadi yake ya watu ni kubwa sana, yaani ina wakazi wengi na watu wengi wanaoishi katika sehemu fulani, na sehemu nyingine idadi yake ya watu sio kubwa sana na wala sio ndogo sana, yaani ni ile ya wastani. Na sehemu nyingine idadi yake ya watu ni ndogo, yaani watu wa eneo lile ni wachache kulingana na eneo husika. Sehemu yenye idadi kubwa ya watu, hii ni sehemu ambayo wakazi wa sehemu hiyo ni wengi kuliko ukubwa wa eneo. Yaani ni kwamba sehemu hiyo ina watu wengi, watu ni wengi lakini eneo ni dogo. Wingi wa idadi ya watu hutegemeana na uwepo wa shughuli mbalimbali zinazofanyika sehemu husika. Mathalan, shughuli mbalimbali za kibiashara. Sehemu hiyo ni sehemu ya kibiashara, mzunguko wa kibiashara ni mkubwa, basi watu wengi huenda kuishi katika sehemu hiyo kwa lengo la kufanya shughuli za kibiashara. Au viwanda, sehemu hiyo ina viwanda vingi, viwanda ni vingi kupelekea watu kuishi sehemu hiyo kwa wingi ili kujishughulisha katika shughuli mbalimbali za viwanda, uvuvi, hali kadhalika na shughuli nyinginezo za kiuchumi ambazo hupatikanika kwa kiasi kikubwa. Kutokana na uwepo wa shughuli kama hizo hupelekea watu kuhama kwa wingi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kupelekea idadi ya watu kuongezeka.
Mathalan, idadi ya watu
Pia upatikanaji wa huduma za kijamii kwa kiasi kikubwa katika sehemu husika.
sehemu za mijini kwa kiasi kikubwa huongezeka, kwani watu huhama kutoka vijijini na kwenda sehemu za mjini, kwani sehemu za mjini
Hii pia kwa namna moja ama nyingine hupelekea idadi ya watu kuweza kuongezeka.
Kuna upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii kama afya, uwepo wa mahospitali mbalimbali, miundombinu ya afya, mashule, hali kadhalika na shughuli za kibiashara kulingana na sehemu za vijijini. Hivyo hupelekea kwa kiasi kikubwa idadi ya watu kuongezeka sehemu za mjini. Idadi ya watu kwa namna moja ama nyingine huweza kuathiri mazingira ya sehemu husika, hasa hasa sehemu zenye idadi kubwa ya watu. Miongoni mwa athari hizo kuna swala zima la uchafuzi wa mazingira. Kutokana na uwepo wa msongamano mkubwa wa watu, uwepo wa watu wengi katika sehemu husika, watu ni wengi, eneo ni dogo, mazingira kwa namna moja ama nyingine huweza kuchafuliwa. Kwa mfano utupaji wa taka kiholela, sasa katika maeneo ambako shughuli za kibiashara hufanyika, na pia katika masuala mazima ya afya pia huwa ni changamoto. Mathalan, katika maeneo ya masoko yenye watu wengi, pindi miundombinu iliyopo ya soko haitoshelezi idadi ya watu waliopo eneo husika, hivyo miundombinu ya afya sio rafiki kwa idadi ya watu iliyopo. Pia kuwepo kwa msongamano mkubwa wa watu. Kutokana na idadi ya watu kuwa ni kubwa kupita kiwango cha sehemu husika, basi kunakuwa na msongamano mkubwa wa watu, na sehemu yenye msongamano mkubwa wa watu, kwanza hali yake ya hewa, kiasi cha uchafuzi wa hali ya hewa kinakuwa ni kikubwa, na pia hata upatikanaji wa hewa safi sehemu husika inakuwa ni kubwa, kwani watu ni wengi kulingana na sehemu husika. Pia kuwepo kwa makazi yasiyopimwa. Kutokana na watu kuongezeka hasa sehemu za mijini hupelekea kuwepo kwa makazi yasiyopimwa, kwani watu wengi hulazimisha kukaa karibu na sehemu ambako huduma za kijamii hupatikana kwa kiasi kikubwa, hasa hasa sehemu za mijini, maeneo ya katikati ya miji. Hivyo watu hulazimisha kuweka makazi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kunakuwa na makazi yasiyopimwa, yaani makazi holela. Na makazi haya holela
Kwa fundi kweli ni fundi kinyozi tu. Unaona by any means. By any means.
Sura panya, mende, sisimizi, kunguni na viroboto, panya kausha, mende kuchora, damba, panga, mwacho na wakunye, damba kuchoma, damba
Unaona by any means.
Mwalimu Zungiza.
Asante kwa kuwa nami katika makala haya yanayoelezea kuhusiana na idadi ya watu na athari zake katika mazingira. Naomba tuonane katika vipindi vingine vinavyofuata. Mwalimu Zungiza.
Kinyozi.